Yes, habari ya tauni ni kuhusiana na Simba Diamond Platnumz ambaye yeye ameendelea kutuonyesha usimba wake na umwamba wake when it comes to shows hapa Afrika ya Mashariki. Hadhani kama kuna mpinzani na anaendelea kuprove hilo katika show zake kadhaa ambazo ameendelea kuzifanya. So jana nilikuletea show kuhusiana na show ambayo ilifanyika kule Equatorial Guinea, pale Malabo Stadium. So Diamond Platnumz amedrop video ambayo inaonyesha yeye akipiga show huko Uganda ambako ilikuwa inasemekana ya kwamba hakufanikiwa. Je, nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Niko hapa kujuza hayo yote na maswali mengine ambayo hauyajui. Cha kwanza kabla ya kuanza, nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea ndani ya hii East African Buzz, kwa sababu sisi tuko hapa kukuletea news yote yote yote. Na kama ambavyo tunajua, wiki kadhaa zilizopita, au sio, kama sio mwezi takriban uliopita, Diamond Platnumz alifanikiwa kuingia pale Uganda ambapo alikuwa amekaribishwa kwa shughuli maalum ya wao kufanya charity kuhusiana na masuala mazima ya kijamii, kurudisha kwa jamii na vitu vingine kama hivyo. Of course kulikuwa kuna forum ambayo Diamond alipata kuuliza maswali kadhaa na waandishi wa habari, na moja ya swali ambalo aliwahi kuulizwa, sitagusia sana masuala yake ya Zari na masuala yake ya yeye na Zari kwa sababu that's well known, watu wengi wanajua kuhusiana na yeye. So aliulizwa kuhusiana na swala zima la respect anayoipa muziki wa Uganda na uona vipi. Of course alitoa credit nyingi sana kwa watu ambao wamepioneer muziki wa Uganda, na hapa huwezi ukaacha kumtaja Jose Chameleone, mmoja wa watu ambao wamefanya poa sana katika game ya muziki Afrika ya Mashariki, na sio tu nchini kwake Uganda, kwa sababu Chameleone amepioneer vitu vingi sana, na hata Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba yeye pia growing up amekuwa akimtizama Chameleone, na kama unavyojua miaka ya zamani kidogo East Africa connection ya muziki ilikuwa nzuri, let's say kuliko hata sasa hivi, kwa sababu sawa accessibility ilikuwa ni ngumu, labda mtu upande basi utoke hapa uende huko na vitu kama hizo, lakini still muziki connection ilikuwa nzuri, na utakumbuka collabs ambazo zilikuwa zinafanyika baina ya Wakenya na Watanzania, Wakenya na Uganda, Watanzania na Uganda, Watanzania na Wakenya, yani it was all perfect and good. Na kama tunavyojua moja ya track kali sana ya Jamila ambayo imefanywa chini ya Professor J pamoja na I mean, moja ya tracks ambazo nzuri sana zimefanywa na Chameleone na Watanzania ni ile track yake ambayo imefanywa na Prof J, za Professor J, moja ya successful kabisa tracks ambazo mpaka leo hii ukiipiga somewhere, sidhani kama kuna mtu ambaye atakwambia hiyo track haijui, labda tu awe hafuatilii muziki, lakini still bado connection ilikuwa nzuri. So Diamond Platnumz alijaribu kumsifia Chameleone kwa upande huo, na of course Chameleone naye alishow appreciation kwa kile kitu ambacho amemfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu unajua Diamond Platnumz ni msanii mkubwa East Africa, lakini pia anapoomba credit that means kwamba una deserve na unakuwa una deserve your respect. So tukiachana na hiyo, Diamond pia alipata nafasi ya kufanya show katika forum hiyo ambayo ilikuwa imefanyika, ambapo crowd ilikuwa kubwa sana kama ambavyo unaweza ukaiona hapo, na hizo ndio picha live kabisa ambazo zimepigwa siku hiyo katika tukio hilo ambapo Diamond Platnumz alikuwa akishusha show, na kama unavyomuona stejini yuko peke yake, lakini ana uwezo wa kumove na crowd vizuri sana. So uwezo wa Diamond Platnumz ni undoubtable sasa hivi, kwa sababu amezidi kuprove kwamba when it comes to stage he's the king, he's the real deal, he's the guy himself, he is the man behind kila kitu katika successful shows, kwa sababu when it comes to stage ana dance au sio, ana move na crowd, ana click nayo vizuri, na ngoma zake ambazo amekuwa yeye akizitarget hapa ndio ambapo huwa zinambeba zaidi, kwa sababu nyimbo ambazo zina click na watu ni zile nyimbo ambazo ni rahisi kushika, zinaimbika vizuri, lakini pia ni easy kwake yeye anapokuwa stejini kuziperform vizuri bila kuwa na shida yoyote. So hiyo ni kuhusiana na Diamond Platnumz na show yake ya Uganda ambayo tulikuwa hatujajua nini ambacho kimeendelea, ingawa kuna watu waliomslamu, watu walikuwa negative kama tunavyowajua, walisema kwamba hii show ilikuwa successful na watu walikuwa wachache, lakini pia watu hawakumuitikia vizuri. Lakini kwa mujibu wa show hii kama ambavyo unaweza ukaona, basi unaweza ukaona kwamba kabisa crowd ilikuwa pamoja na yeye na kila kitu kilienda poa. So I'm looking forward sana kwenda kuitizama Wasafi Festival tarehe 2 Septemba pale Nangwanda Sijaona Mtwara, kwa sababu kama unavyojua kipindi kidogo kimepita hatujaona matamasha makubwa kama haya kwa sababu ya issue ya COVID hapo nyuma na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around kila kitu tuseme kina back to normal na nadhani show zitaanza hapo. Nimefurahi sana kuona Wasafi Festival imerudi kwa sababu ile trend ya kuizungusha burudani Tanzania nzima itakuwa imerudi. Lakini sio tu Wasafi Festival, kuna issue nzima ya Fiesta. Sijajua mambo yamekaaje, lakini I'm very sure kwamba Fiesta this year itakuja, na kwa sababu Kwa sababu B Dozen amerejea Clouds FM, basi I'm sure kwamba kila kitu kitakuwa kinaendelea kwenda poa, kwa sababu kama ambavyo unajua B Dozen kwa mimi ninavyofahamu ni moja ya watu muhimu sana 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 when it comes to our Fiesta. So nadhani mwaka huu itaendelea kwa ukubwa na uzuri zaidi. So I'm looking forward to it kwa sababu ni moja ya matamasha ambayo yanainua burudani, yanafanya burudani izungumzike, yanafanya burudani iwe on trending, tofauti na sasa hivi ambapo tunakuwa tunapata mastori ambayo kidogo hayahusiani, yanahusisha wanamuziki lakini hayahusishi muziki, kitu ambacho kinatu backfire sana sana sana, kinafanya game yetu izidi kushuka. Lakini this time around I'm happy kwa sababu kila kitu kinarudi to normal, na of course muziki wetu utazidi kuinuka na kila kitu kitakuwa poa. So tell me kupitia comment yako hapo chini, utuambie unahisi nini kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini hii wave ambayo tunaendelea nayo sasa hivi tunaelekea katika kuanza kwa Wasafi Festival, lakini pia Fiesta inakuja. Wewe unategemea nani apande kwenye stage na ambaye ataua sana, lakini pia unategemea nani ambaye atafanya poa sana katika mwaka huu wa Wasafi Festival, kwa sababu list ni nzuri na tunaanza vizuri sana hapo Mtwara. So nadhani kuna vitu vingi sana we are looking forward to. So kabla ya kumalizia, nikukumbushe wewe ambaye bado haujasubscribe, thank you so much kwa kuitazama hii, lakini kabla haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo bwana, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na mastori mazuri kama haya utakuwa unayapata chap chap tu, yani baada tu ya yametoka notification itakuja. So subscribe kwa kugusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na hautapitwa. Karibu sana, endelea kuenjoy. Hii ni East African Buzz na mimi ni Times. Thank you so much.